Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuna kesi iko mahakamani, sitaki niusemee sana kwa sababu iko kesi ya mgogoro ambayo ilipangwa itolewe maamuzi tarehe 22 Februari, imeahirishwa mpaka tarehe 18 Machi. Kwa hiyo sitaki niseme jambo ambalo liko mahakamani, lakini mgogoro huu unaelekea ukingoni. Kwa kuelekea ukingoni, CUF itatoka hapa na nguvu mpya, kasi mpya na ari mpya.
Okay. Sasa mfano kwa sababu mnachosubiria hapa ni kwamba Profesa Ibrahim Lipumba atahalalishwa kuwa mwenyekiti halali wa CUF ama la, si ndio? Kinachosubiriwa hapa mahakamani.
Kwanza kesi iliyoko mahakamani, nimesema iko mahakamani, sitaki niingilie, lakini kesi haihoji uhalali wa mwenyekiti.
Ndipo nilipotaka kujua sasa kama maamuzi yatakayotolewa na mahakama mtakuwa tayari kuyapokea.
Tutakuwa tayari. Hata haya yametolewa juzi, tumeyapokea, pamoja na kwamba tulisema kuna ukakasi tumeusema, lakini mahakama ina mamlaka yake, ni taasisi huru. Nimesema hapa kama kasema jaji kwamba bodi hili iliyoteuliwa ni kwamba ina mapungufu kwa sababu msimamizi wa taasisi wa vyama vya siasa hakuhudhuria katika kikao kilichoteua wajumbe wa bodi. Ndio mapungufu yaliokuwa katika bodi iliyoteuliwa. Lakini vyama vyote vya siasa tangu vianzishwe, wakati vikiteua bodi haja attend msajili katika ina maana bodi zote za vyama vya siasa zilizopo sasa hivi si halali, kama itafunguliwa kesi zote zitaanguka kwa sababu haja attend msajili.
Sawa. Na kingine nataka kujua kwa namna gani ambavyo mtamshughulikia huyu ambaye tumuite sasa ni msumbufu wenu, au sijui kama hilo neno litakuwa limekaa sawa, kwa sababu mpaka sasa hivi bado hajavuliwa wanachama tuseme, kwa maana ya kuchukua hatua. Maalim Seif bado ni katibu wa CUF naweza nikasema, na pia ndo huyo anawapeleka mahakamani na nini. Kitu gani ambacho labda kitakuja baadaye hiyo?
Kumshughulikia Maalim Seif, mie hilo ni jambo limelizidi uwezo. Mimi ni naibu mkurugenzi wa fedha, mambo hayo yataka yasemwe na mwenyekiti. Na juzi katika press conference yake mwenyekiti pale, baada ya kutoa maazimio ya baraza kuu na kueleza ufafanuzi wa kesi, alilisema hilo. Kwa hiyo hilo sitaki niliingie, limeshasemwa na mwenyekiti.
Basi pole kwa swali hilo ambalo pengine. Haya, tuzungumzie ruzuku. Kuna watu ambao tunadhani kwamba sasa hivi ruzuku imefungiwa kwa sababu ya kesi ambazo ziko mahakamani. Nadhani labda tulikaririshwa vibaya au tuko sahihi, tusaidie ufafanuzi katika hilo.
Kwanza kesi iliyokuwa imezuia ruzuku imeshatolewa maamuzi. Sikumbuki tarehe, lakini wiki moja na nusu iliyopita imetolewa maamuzi. Ilifunguliwa kesi kuweka zuio ruzuku zisitolewe, yani tuwe hatuna access ya kupata ruzuku. Lakini kesi hiyo ilikuwa hukumu ime siku nyingi imekaa, imetayarishwa, haijasomwa, jaji walikuwepo mwanzo yule, lakini baadaye wiki moja na nusu, sikumbuki tarehe vizuri, hukumu hiyo tayari imeshatolewa. Na sasa ruzuku kuanzia wiki hiyo iliyopita, ruzuku wakati wote itakuwa inaingia kwenye akaunti zetu na tutakuwa tuna access ya kupata kutumia ruzuku hiyo kwa maendeleo ya taasisi ya chama cha CUF.
Mheshimiwa Haroub, wakati kwenye press iliyopita ninyi mlizungumza, alafu na Maalim Seif Sharif Hamad naye alizungumza akasema kwamba inahitajika kwamba CAG aje afanye ukaguzi kwenu. Ninyi mko tayari kwa ukaguzi?
Kwanza CAG hataki kuitwa. CAG ni mtu mwenye weledi, kakabidhiwa dhamana kubwa ya kusimamia fedha za umma na hahimizwi. Hivi sasa CAG anafanya ukaguzi katika bila ya kuitwa. Yeye ni wajibu wake. Sisi books of accounts zetu ziko sawa, na pamoja na kwamba kulikuwa kuna mgogoro, na wakati kabla ya mgogoro Maalim Seif ndo katibu mkuu mpaka sasa ni katibu mkuu, na yeye Maalim Seif ndiyo chief accounting officer. Fedha zote za chama kwa mujibu wa katiba yeye ndio chief, hazitoki mpaka kwa signature yake. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna mapungufu huko nyuma yanamhusu yeye.
Ingawa CAG akitoa ripoti, anatoa ripoti kwa taasisi nzima, lakini wenye akili watajua kama aliharibu ni Chief Accounting Officer ambaye ndiye alikuwa anaruhusu fedha zitoke kiholela. Lakini sisi tuliopo, fedha za chama zinatuuma kwa sababu sisi tumekichangia chama hichi tangu hakipati ruzuku, tukikichangia fedha zetu za ndogo ndogo. Na sasa fedha za ruzuku kidogo zinazopatikana, mahitaji ni makubwa, hazitoshi kama wanavyodhani wao kama ni fedha nyingi zinatosha au zinaliwa. Fedha ni kidogo, lakini sisi tunazitumia hivyo hivyo kidogo kidogo kwa mambo muhimu. CAG sisi hatuna ugomvi naye. Hivi sasa yupo anafanya kazi na sisi vitabu vyetu viko sahihi. Hapa wakurugenzi wa fedha waliopo kwa kushirikiana na uongozi wote, secretariat ya chama, wanafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa, tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Kila mtu alikuwa anavuta anachokipata ni chake.
Kuna hoja kwamba kupitia ili swala la ruzuku, wabunge wengi na madiwani wengi walioko CUF sasa hivi wako kimaslahi kwa sababu ya hii migogoro, kwamba wako wanasubiri wale hizo ruzuku ambazo nadhani zishaanza kutoka kama walivyotuambia, wamalize 2020 wawakimbie. Wewe ni mkuu katika kitengo hicho cha fedha, kuna ukweli wowote wa kauli hii?
Kwanza, wabunge na madiwani hawali ruzuku. Ruzuku za serikali zina condition yake ya kuzitumia, na ndio maana zinakuwa audited na CAG. Zina matumizi maalum, si pesa kama watu watakuwa wanagaiwa wale tu. Zina matumizi yake maalum na lazima murejeshe returns. Ndio maana CAG anakagua. Na sisi tunasimamia fedha hizo kidogo kwa matumizi muhimu ya chama, ya taasisi. Basi si vinginevyo. Atakayekimbia na akimbie. Dunia hii ni kubwa, kila mtu anaruhusiwa kwenda anapotaka. Lakini CUF ni taasisi ya watu na CUF watu wanaipenda. CUF itaendelea kuimarika siku hadi siku, tunakwenda mbele.
Sawa sawa. Kwa hivyo Mheshimiwa Haroub, tuseme kwamba CUF bado ni imara, umetufahamisha hilo, lakini pia changamoto gani ambayo mnakutana nayo?
Tulikuwa tunafanya kazi katika mazingira magumu, lakini ikiwa tumefanya kazi katika mazingira magumu, ruzuku imezuiwa na tumefanya kazi katika kipindi cha takriban miaka miwili. Kwa hiyo sasa tutafanya kazi vizuri zaidi ambapo tutakuwa tuna ruzuku.
Okay. Sawa. So far swala la bodi ya wadhamini mmefikia wapi? Kwa sababu mara mwisho Mheshimiwa Ibrahim Lipumba aliita press saa akatuambia mmeshateua na nini na nini. Sasa hivi kitu gani kinaendelea?
Ndio vile vile alivyosema mwenyekiti, hali ni vile vile. Bodi imeshateuliwa kama alivyoeleza mwenyekiti na vielelezo vyote vimeshapelekwa katika ofisi ya msajili wa bodi taasisi, yani RITA. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni utekelezaji wao kwa kukamilisha kupata returns yetu kama bodi yenu tayari hiyo hapo. Basi tunasubiri sisi kutoka kwao, sisi tumekamilisha.
Sawa. Nikupe nafasi ya kuongea na watu ambao pengine wameshiriki nayo kwenye mahojiano haya. Nini unalo la kuambia wewe kama naibu mkurugenzi wa masuala ya fedha ndani ya CUF?
Ninachopenda kuambia wanachama na wapenzi wa CUF, CUF iko imara na itakuwa imara zaidi. Timu hii iliyopo sasa katika taasisi yetu hii ya CUF ni timu imara na timu yenye weledi, yenye mashirikiano, yenye uchungu na CUF, tofauti na kina Mtatiro waliokuwepo ambao walikuwapo hapa kwa kuibia tu CUF. Sisi tunafanya kazi kwa kujitolea. Ikiwa tumefanya kazi miaka miwili hakuna ruzuku, basi tutafanya kazi vizuri zaidi kupata hiyo. Wanachama, wananchi, wapenzi, subirini wa kujipanga kuingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na uchaguzi mkuu. Tuwe pamoja, tushirikiane. Zanzibar, niwape wito ndugu zangu, tushirikiane. CUF ni yetu pamoja, CUF ni watu.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Haroub.
Asante sana.
Mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, tulikuwa tunazungumza na Mheshimiwa Haroub, huyu ni naibu mkurugenzi wa masuala ya fedha ndani ya chama cha wananchi CUF. Anaitwa Haroub Mohamed Shams. Tumezungumza naye mengi sana. Kifupi amefafanua ushawishi wa Mheshimiwa Lipumba kama ambavyo baadhi ya watu wanadai kwamba umeshuka kidogo hivi, lakini swala la ruzuku tumejibiwa, bodi ya wadhamini tumejibiwa, amemjibu pia Julius Mtatiro alikuwa kada wa CUF na baadaye kutumikia CCM ambaye Nini kitatokea endapo pengine Profesa Ibrahim Lipumba atatangazwa kuwa mwenyekiti halali wa CUF. Kwa hivyo majibu tumeyapata na zile fununu maana yake tumezizima sasa, yale maneno yaliyokuwepo mtaani, mwisho wa siku majibu tumeyapata upande wa pili na kila kitu kimekuwa sawa. Mimi naitwa Gilbert Boniface Gilly Bonny, nikushukuru sana kwa kufuatana nasi kwenye mahojiano haya. Hakikisha pia una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kisha una comment nyuma ya kamera. Basi tutoe shukrani pia kwa kijana wetu Haruna Mapunda. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.